Eh? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa Makueni? Eh? Bado mko na biashara na yeye? So tunakubaliana tutaunda sisi wote serikali mwaka ujao, na chama ni UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tuseme UDA basi. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi, ndio? UDA! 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 Nafikiri tunakubaliana mpaka hapo. Sisi kama viongozi tuwe na utu, tuache ubinafsi. Hatuwezi kusema kila mwaka tunapanga vile tutajiongezea mamlaka, vile tutajiongezea vyeo, ili hali watoto wetu wa Kenya wanahangaika, hawana ajira kwa sababu hawana namna. Wengi wao hata wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine wameingia depression. Nilikuwa kule Mtito Andei, wengine wananiambia tunafanya kazi ingine ya usiku. Jameni, sijui kama tunaelewana. Kwani hawa watu hawana utu? Bado wanasema tuendelee na rege, tubadilishe katiba, tuongeze vyeo. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Makueni, jameni, si tupange kwanza hawa watoto wetu wapate nafasi ya kazi, ama namna gani? Na ndio tumesema kwa hii mpango ya Hustler Nation, hii mpango ya kazi ni kazi, tunasema mwaka ujao priority number 1 tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi, nafasi milioni 4 ya kwanza, hawa watoto wapate kazi kabla hatujapanga mambo hiyo ingine yote. Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Makueni, mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya wakubwa, ama kwanza tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu tuwapatie nafasi ya kazi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, si namna hiyo ama namna gani jameni? Wanasema tubadilishe kwanza uchumi. Number 2, tubadilishe uchumi kwa sababu wananchi wengi, mlisikia hata rais akisema juzi kwa mashujaa, 80% ya wafanyabiashara wote wa Kenya wanafanya biashara katika sehemu inaitwa micro, small and medium enterprises. Hawa tu wafanyabiashara wa chini ndio wanaitwa micro, kina mama mboga, boda boda, hawa watu wote wadogo wadogo. Hawa ni 80% ya Kenya. Kwanza tuwasaidie na tuwapangie mahali watafanya hiyo biashara bila ya kuhangaishwa na jua ama mvua. Tuwapangie sheria ambayo italinda biashara yao, wasihangaishwe na polisi na hao watu wengine wote. Namba 3, tupange pia vile watafanya biashara hiyo na pesa ambayo ni ya serikali, ili wasisumbuliwe na Shylock na wasikope pesa kwa Fuliza, kwa sababu wananchi wengi wameingizwa CRB kwa sababu ya kukosa kulipa madeni, kwa sababu madeni hiyo interest yake iko juu zaidi, hawawezi kulipa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuweke pesa ya serikali kwa sako ya kina mama, kwa sako ya bodaboda, kwa cooperative ya wakulima, ambayo wanaweza kupata pesa hiyo kwa riba ya 1, 2, 3, 4, 5%. Sio hii ambayo wanalipa 2000%. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hizi biashara ya Wakenya almost 80% tunaipa nafasi ya kuziinua kwa kuhakikisha kwamba they have the correct environment to do their business, they have the law to protect their business, and they have the correct financial system that will support them, not predatory, exploitatory lending institutions. Tunaelewana jameni? Na namba ya tatu tunasema tuweke pesa Ya serikali kwa mambo ya kilimo, ili kama ile cereal board mmesema ilikuwa hapa haijatumika, tuweke pesa kwa mipango ya kilimo, wakulima wapate mbegu ya sawa, wapate mbolea ya sawa, wapate maji ya kuzalisha chakula. Tuongeze kuzalisha chakula so that we can reduce the cost of living, ili Wakenya waweze kuishi bila ya wengine kulala njaa all the time. Na tukizalisha kilimo, tuzalishe chakula zaidi, tutapunguza gharama ya maisha, wale consumers watapata chakula kwa bei nafuu, na mkulima tukimuondolea mabroka na makatel pia atapata bei ya sawasawa kwa mazao yake. Na ni kwa sababu almost 50% ya uchumi ya Kenya inasimamia kilimo. Kama hujatatua shida ya wakulima, haujatatua shida ya Wakenya. Mimi nimekuja kuambia, sisi tunasema katiba, viongozi, vyeo, mamlaka ingojee. Wacha kwanza tubadilishe hii uchumi. Hawa watoto wapate nafasi ya kazi, wajisimamie. Wafanyabiashara wajisimamie, wakulima wasaidike. Hiyo ndio bottom up. Tuanze na hawa wako chini, watoto wetu walio chini hawana kazi, tuwasaidie kwanza. Wakulima hawa wa chini tuwasaidie kwanza. Hawa wafanyabiashara wote wa chini tuwasaidie kwanza. Tukishainua kila mtu, tutakuwa na Kenya ya usawa na hakuna mtu atawachwa nyuma. Hiyo ndio tunasema bottom up. Lakini hawa wanatuambia hapana, ati tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini. Watu wamengojea miaka 50 haijafika. Ama imefika huku Makueni? Eh? So tunakubaliana. Nyinyi watu wa Makueni, niko na maswali kwenu. Mumenijibu ya kwanza, tuungane, tuunde serikali mwaka ujao pamoja.